Azimio ya muungano wa Azimio la Umoja wakati wa kura za mchujo ni kuwa chama cha Jubilee hakitaruhusiwa kuwasilisha wagombea katika ngoma ya chama cha ODM hasa Nyanza. Vile vile chama cha ODM kimekubaliana na chama cha Jubilee kutowasilisha mgombea katika Mlima Kenya, ngome ya Jubilee.
There is nothing like hand picking. It's called a direct ticket. There are four methods of nomination in ODM. There is direct ticket, there is consensus, there is election by delegates, and there is universal suffrage by registered members of ODM.
Hii ni iwapo mswada wa marekebisho wa sheria ya vyama vya kisiasa itapitishwa kwenye bunge la Seneti na kuidhinishwa na Rais Uhuru Kenyatta. Kura za mchujo zinapania kufanyika mwezi wa Aprili mwaka huu, na kuwa Azimio la Umoja watapendelea kufanya kura za mchujo kwa njia pamoja, kama anavyoeleza katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna.
Party nominations are ongoing, and you can take the example of Narok East.
Ingawaje ODM ametangaza kuwasilisha wagombea kila pembe ya taifa, vyama tanzu katika Azimio la Umoja vinataka kupewa nafasi kuwasilisha wagombea wao. Mmoja wapo wa chama hicho ni DAP-K cha Eugene Wamalwa wanaotaka kuachiwa kaunti ya Bungoma na Trans Nzoia. Hata hivyo, wagombea wa ODM wanataka kumenyana hadi kwenye debe, la sivyo kushiriki kwa kura za mchujo kwa njia pamoja, kama anavyoeleza mgombea wa bunge eneo la Sirisia Moses Nandalwe.
That's a small party. It cannot dictate ODM. A small party that was born yesterday, it cannot dictate ODM. Yeah, we have also a stake in ODM. We have fought for ODM. And as per now, we are in ODM. And we are not going to zone with anybody. If somebody has a political party and he wants to support Azimio, he wants to support Raila Amolo Odinga, let him support. But we cannot tell you that because you are supporting us, we zone.
Kaunti ya Nairobi ni miongoni mwa sehemu zinazong'ang'aniwa hasa nafasi tano za kuwania. Kibarua kigumu na kivumbi cha ugavana baina ya Tim Wanyonyi, Richard Ngatia, Agnes Kagure na gavana wa sasa Ann Kananu.
The ODM candidate for Nairobi, so far the person who has expressed interest is Honorable Tim Wanyonyi. Nairobi ODM will have candidates from governor to senator to women rep to all the MCAs, the 85 wards and the 17 constituencies.
Niko tayari kuwafanyia kazi ile mtanituma. Unajua mnaona timu ni mdogo hivi, lakini mimi mambo yangu ni magumu sana. Mimi nikisema nafanya kitu nafanya. Sawa sawa? Acha niwaambie siri.
Katika kaunti ya Mombasa, mbunge Mvita Abdul Swamad Sharif Nassir anamenyana na Suleiman Shahbal kwenye kipute cha ugavana.
Kiongozi mbaya huchaguliwa na watu wema wasiopiga kura. Nisikizeni tena kwa makini. Kiongozi mbaya huchaguliwa na watu wema wasiopiga kura. Sasa nyinyi nataka muwe ambassadors kuhakikisha ya kuwa watu wametekeleza haki yao ya kikatiba.
Nyumba ya baba iko na vyumba vingi sana na kila mtu atapata nafasi katika serikali ya baba. Itakuwa muhimu kwamba tukubaliane kama Sifuna ndio bora zaidi, mumuunge mkono, tufanye kampeni ya kipamoja, tukiwinda huu mnyama alafu tuupate, kila mtu akatiwe sehemu yake.
Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.